Hello, you are watching STL Media Tanzania, na leo katika kipindi cha Tuongee tunaweza kuzungumza na watazamaji wetu wa STL Media Tanzania. Cha kufanya subscribe, share, like STL Media Tanzania ili habari hizi motomoto zisiwe zinakupita.
Yes sir.
Na leo tutazungumzia kwamba kati ya elimu na connection, kipi kinamuimarisha kijana kuweza kufanikiwa zaidi?
Mm. Kati ya elimu na connection, kipi kinamrahisishia kijana kufanikiwa zaidi, si ndio bana?
Yeah.
Anyway, sawa, unaweza ukaungana na sisi. Mimi naitwa presenter_waji, niko na Madam Winnie hapa, si ndio bana? Eh? So tunaanzia kwenye connection maybe, si ndio bana? Tunazungumza na mavijana au tuzungumze na watu wote?
Ni vyema tukazungumza na watu wote kwa sababu kuna wazazi pia ambao wanawajenga vijana.
Mm. Mm. Oh yes.
Bado ni wadogo hawajajitambua lakini wanawajenga vijana wao kuinuka kwenda mahali. Kwa hiyo tuzungumze na watu wote hapa.
Sawa sawa. Marika yote, si ndio bana eh?
Yes, ndio.
Sawa, connection. Tukianza na connection, nafikiri kwa Kiswahili fasaha ni muunganiko, labda kuwa na kama kitu kama chain, kama muunganiko wa watu wengi ambao mwisho wa siku wanakuwa na benefit au wanakuwa na faida, au ni chain ambayo mwisho wa siku inakuwa ni kama mashabiki kwa namna moja ama nyingine, au ni sasa labda nitolee labda mfano labda wa mfanyabiashara anakuwa na wateja wake, si ndio eh?
Mm.
Mimi ninapojaribu pia mi kuwaza kwamba connection kwenye ulimwengu wa sasa hivi tulionao pia kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kuwa na kitu kinaitwa connection, kwa sababu mwisho wa siku hata labda leo mi bila connection wewe nisinge kufahamu Winnie. It is. Lakini pia bila elimu pia huenda pia leo nisinge kufanyaje kukufahamu, si ndio bana?
Mm.
Lakini pia kuna tukiangalia pia kuna ongezeko kubwa la mavijana au watu ambao hawana elimu lakini wana connection.
Kabisa.
Unaonaje?
Yaani kwa sasa hivi jamii ilivyo, connection na elimu ni vitu ambavyo vinategemeana, vinaendana, yes.
Kuna Mm. Yes. Mm. Mm. Okay. Yeah.
Yaani kila kimoja kati ya hivyo kina umuhimu kwa mwenzake.
Mm. Kina umuhimu kwa mwenzake.
Yes.
Sawa sawa. So kwa wale pia ambao wanasoma ya kwamba so kitu kibaya pia kuanza kutengeneza connection mapema, sema pia inategemea unatengeneza connection ya aina gani na kwa manufaa yapi, si ndio bana?
Mhm.
Kwa mfano ni connection ipi ambayo labda umeshai kuimake kwenye maisha yako ambayo uko nao proud mpaka sasa hivi?
Yaani connection.
Mm. Mm. Au connection zile za kimitandao. Unajua kuna kipindi kuna trending connection ipi connection au ni connection ipi ulikuwa
Oe! Ajabu sana.
Connection ipi?
Connection mi labda niongelee tu mambo ya kikazi, ya mtu umepata kazi labda ulikuwa umesoma na mtu au yule mtu ulikuwa unasoma naye ukaja kuajiriwa labda na ndugu yake, vitu kama hivyo.
Mm. Kazi labda. Okay. Mm. Okay. Mm.
Au umesoma na mtu kabisa chuo kimoja na akaja kukuajiri, hiyo inaweza kutokea kabisa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mi nazungumzia kwa upande wangu, naweza kuzungumzia labda ilitokea somewhere kwenye elimu, nikaja kukutana na mtu kwenye kazi hapo hapo na mimi nikapata connection ya kuingia kwenye kazi, ya hivyo.
Okay. Mm. Mm. Yeah. Mm. Lakini pia nimejaribu pia kuwaza kingine Winnie ya kwamba bila pia connection, kabla hujaipata pia connection, kuna connector, mtoa connection, yaani mtoa kodi wanasema, si ndio bana eh?
Mm. Yes. Mhm.
Hivi kuna aina ya watoa kodi unaweza ukamfahamu kwa vipi, labda kwa mtu pia anayetazama, huenda labda mimi naweza najaribu kuchekechua kwanza, kuchanganua I mean, ya kwamba maconnector wanakuwaga ni watu wa aina gani na huwa tunawapata kwenye mazingira gani?
Mm. Yaani sasa hapo inategemea we ni mtu wa aina gani.
Mm. Okay.
Ikiwa ni mtu wa viwanja, kuna makonekta pia utakutana nao kwenye viwanja.
Mm. Kwenye viwanja.
Yes. Ikiwa ni wa kanisani, kuna wengine utakutana nao huko kwa kanisani.
Mm. Church, yeah.
Huwezi ukaniambia eti kwa sababu ni sehemu ya ibada basi hamna connection.
Mm. Yeah, for sure.
Connection ziko kila mahali.
Kila pahala.
Kwa hiyo tu inategemea we ni mtu wa kutembelea mandhari gani, ila ziko everywhere.
Mm. Mm.
Yes.
Lakini pia kuna kupata connection na kuichangamkia pia connection yenyewe, au kupata connection pia na kuonesha pia kwamba ile connection ulioipata una uwezo wa kuifanyia kazi, ndio yani kama kuifanyaje, kujiongeza.
Mm.
Lakini pia katika yote pia elimu bana, tusisahau, japokuwa watu wanaichukulia elimu ya kwamba hivyo, lakini washikaji zangu, kama unasoma tusome jamani, tusome, au uongo huyo?
Mhm. Ni kweli kwa sababu iko hivi, mtu anaweza akawa yuko shuleni, anasoma, lakini pia tayari ana chain ambayo inaweza kumuunganisha labda akimaliza anaenda kazi moja kwa moja.
Au unasemaje? Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Yeah.
Inafikia mahali huyo mtu anajisahau.
Mm.
Si anajua kabisa mimi nikimaliza tu hapa naingia moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta mtu ule ha concentrate kabisa kwenye masomo kwa sababu ana uhakika nikimaliza pale mimi kazini.
Mm. All right. Mm.
Kwa hiyo kuna madhara pia connection kwa sababu huyo mtu tayari ana connection Kwenye masomo atalegea kwa sababu ana uhakika wa kazi.
Sawa sawa. Okay. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingine na kuna yule mtu ambaye kabisa ana elimu alikuwa anajituma haswa, lakini yule mtu ambaye hana elimu nzuri au tuseme alikuwa hajui vitu vingi, ataajiriwa, lakini yule ambaye anajua zaidi atafanyaje?
Mm. Ya atapoteza hivi. Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Akaachwa. Kwa hiyo connection pia hapo mi naliongelea kwamba connection pia ina madhara yake.
For sure. Mm. Ina madhara yake kwa baadhi ya watu pia.
Yeah, ina madhara yake kwa sababu yani
So kila connection inakuwa ina faida tuseme in short.
ndio.
Okay.
Yaani sasa nazungumzia kwa yule ambaye anajua kabisa naenda kumaliza.
Mm. Mm.
Nikienda kumaliza tayari nina kazi. Kuna mwingine hawezi kuchekecha ubongo kwamba hebu nijitume kwamba nikifika kazini nisije bwana ni huyu mtu ambaye ameniconnect nisije nikamuumbua.
Mm. Yeah, for real, yeah, for sure.
Anajisahau, hajitumi. Kwa hiyo unakuta mtu umempatia connection, amefika kwenye kazi, hajabobea kwenye vitu alivyosomea.
Sawa sawa. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo it is too hard kwa kweli.
Ni ngumu sana. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuwa na elimu na kuna umuhimu pia wa kuwa na connection. Si ndio bana eh? Kwa hiyo labda I know sasa hivi tuko kwenye digital, umeona bana, vijana masimu janja yapo ni kujiconnect. So mimi nahisi ya kwamba sio kitu kibaya kukutana na watu. The way unapokutana pia na watu ndio the way unapozidi pia kutengeneza cycle yako ambayo ndio connection na pia itakupeleka pia hatua moja. Mpaka sasa hivi ni connection ngapi umeshazitengeneza na zimekupa pia faida gani? Ama pia una connection yote unaweza ukatupatia maybe, unajua zile connection unaweza ukashangaa zikatoka hata kwa mtazamaji, si ndio? Unaweza uka link up na sisi hapo chini kwenye comment pia usisahau pia kushare hii video kwa ambao pia ni washikaji zako wa karibu, ya kwamba uambie kwamba elimu pia inapatana pia na connection, ni vitu viwili ambavyo viko same same, zina play 50-50, right?
Yeah, kabisa.
Au sio bana? Connect, nipe connection moja basi.
Oe, tuchape kazi tu.
Au sio? Tuchape kazi.
Connection bwana tuachie watu wengine.
Si ndio bana eh? Bana mi kwa hapo mimi nafikiri vijana na watu wote wa rika yote tuishi hapo hivi. STL Media Tanzania, mimi naitwa presenter _YG.
Lakini kabla tujamaliza, nipende labda kutoa kama ushauri kwa yule mtu ambaye umesoma, labda ulitegemea connection fulani ukaona imebuma.
Yes. Mm. Yeah.
Wewe angalia kitu gani unacho, yaani kipaji gani ambacho unacho, weza kukitumia ili kiweze kukufanikisha.
For real? Mm. Kopa. Yeah.
Watu wengi wamesoma, lakini sasa hivi wanatumia vipaji vyao na wanatoboa tu kabisa.
Mm. Yeah, for real.
Hujawahi kuona hiyo?
Nishaona. Au ni sasa unanirudisha sasa tena, nishaaga unanirudisha tena. Anyway, basi ngoja nirudi. Ushai kuona mtu ambaye anafanya au sio mtu ambaye anafanya. Kuna kitu nimekutana nacho ambacho wanasema asilimia karibia 80 ya watu sasa hivi duniani wanafanya kazi ambazo hawajasomea.
Hiyo ni kabisa.
Like for real?
Yaani, yeah, kabisa yani.
Na inawaingizia hela. So unataka kuniambia pale hospitalini kuna nesi ambaye hajasomea?
Kwa hapo, sizungumzie sana. Hapo nisipaguse sana.
Au tunazungumzia kwenye lifestyle ya kawaida, maybe kwenye lifestyle ya kawaida.
Ya, hapo nazungumzia kwenye ile lifestyle ya kawaida yani.
Ah, alright. Lakini pia unaona wanasema kwamba mtu anafanya kitu ambacho hakipendi. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu labda anafanya kwa ajili ya amani.
Ehe. Ndio maana sasa hapo nasema kuna yule mtu kabisa anajua kabisa ana kipaji fulani aweze kukitumia, amesoma tu yani.
Mm.
Unajua kuna ile mtu amesoma amelazimishwa, bwana nenda kasome kitu fulani na wazazi, si unajua, lakini hakipendi kutoka moyoni.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Umesoma umemaliza, angalia kitu gani ufanye, kipaji gani unacho, kitumie.
Mm. Yeah. Yeah.
Mbona tu watu wanatoboa wengi.
Si ndio bana eh? Tusiache kufocus. Pambania ulicho nacho.
Bwana, ulikuwa unatazama STL Media Tanzania. Achia komenti yako hapo, lakini usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya STL Media Tanzania.
Yes sir. Pa.